Karibuni sana machampe, wazing, wazimbiting, wareku na masagara. Hii ni Santos Odinaree News na hizi ndio ma highlight zetu. Zile mitiashara zenye gova ilikuwa imesema itapea wazing wa mafuriko zimefika kwa ground, na tuko na ripota wetu Hassan Munjwache kwa ground akitupeleka na Bariau vile kuna inzagi. Wacha tumsikie. Asante sana studio. Naam, hii ni baada ya serikali kuahidi kwamba itawafidia shilingi 10,000 wote ambao walikuwa wameweza kuathirika na mafuriko. Sisi tumeingia hapa chini kuona na je, ni kweli pesa ilifika au vipi? Na kusema kweli ni kama pesa hiyo imefika, na kama unavyotazama hivi ndivyo kunaendelea.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Nini? Nini? Ndio kwa mbele, usijaribu kunipima saa. Ai, kumea kumea. Kwa mbele kama mtu wa shati. Chairman alafu rada. Nchezea.
Mmeona wakazi wanaweza kupewa pesa na baadhi ya vijana pia wameweza kujitokeza, na sana sana yao imeleta vita, vita na karaha.
No, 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 no.
Wacha tuongee na kijana moja tusikie ana yepi ya kusema. Kijana, karibu sana.
Bana. Wenye wanajifanya wanajua, watajua wajui, na hata wenye wanajua watajua sio hiyo. Huu ni Santos Odinaree Litolwembe Crowd Mbaya Crowd Nzuri Moto Gori Chape Lale Pepete wake kama tamu lamba kama chungu chama kalimbe kachingri machachola tupangi tabura na tukipewa. Asi ukunywa aka Sagara Yole Toplaga Cheamondo Mambichwa Simbiti Kuzombo tote.
My Lord, I wonder.
Mimi nasema hivi. Hiyo ngiri 10 yenye walikuwa wanasema tukiwa kwa mafuriko tutapona. Enyewe tumepona, si uongo. Kwa ground dozi ishafika, dozi ishafika. Nawaambiaje, wacha tujipange, tujue hiyo do ingine tunaigongaje. Kama mafuriko hakuna, tunajimwagia maji. Ukiwa kwa mafuriko unajengwa. Bana, asante mtu wa news jo kabisa.
A few moments later.
Hapana, na we Masai si ulikuwa umekuja hapa tayari? Na ulikuwa umekuja kama umevaa nguo za chokora.
Aswa mimi na, kwani na mimi sijapatiwa pesa?
Ulikuwa unakula miraa. Hata nywele yako zilikuwa imeharibika.
Kwani John ule mwingine kama alikuwa anapita kama nywele anawacha anakaa kama anachaka, lakini yako anashika.
Hapana, wewe ni kijana wa bangi na miraa. Wewe si Masai, na wewe tulikuwa tumeshakupatia kitu.
Hapana, mimi hapana kufanana na chokora. Bado hajapatia pesa, bado hajapatia pesa. Hii pesa anabishana ni pesa ya serikali, hapana pesa yako.
Rudi mali umetoka. Shenzi.
Nini? Nini? Hata umefanya nini niteme jaba yangu mimi? Oh. Kwa hivyo mmesikizana na ufala, kwa mnanibeba umbu wako, si ndio? Rombo shombo tola, makwegda, makwegda. Oya. Oh, kwa hivyo ulikuwa umesikizana na hao mabazeni, si ndio? Rombo chombo tola.
My Lord, I wonder.
Fomu imetokea pale Gilgil baada ya Dingatei kudunda na maboi kuona nini siku zote, na hizo ma highlights champe ndio hizi hapa. Pia tuko na ripota wetu kwa ground Hassan Munjwache atupeleke na Bariau vile walikuwa wanaroboba. Asante sana studio. Naam, niko katika maeneo ya Gilgil, kaunti ya Nakuru, ambapo gari moja ya pombe imeweza kuanguka na kuleta hasara sana, lakini wakazi wa Nakuru wamebadilisha hasara hii na kuwa furaha. Wacha tupatane na mzee mmoja hapa atueleze ni ipi yaliyojiri. Mzee, karibu sana.
Na mimi anaangalasha, anazungumza na mtu ya TV. Kama jina anaitwa Abadi. Mimi anakalia hapa zaidi ya miaka 4.
My Lord.
Sasa mimi nakalia chini napata mtu anapiga nduru, anapiga.
Anapita mbio kijana ya kansa. Mambo gani? Mambo gani? Natulia tena kijana ya bili anapita. Najiuliza kwa nini anapita anatoroka. Naambia mimi myself Abdi, kimbia aangalie kijana anataraka nini? Lakini anaenda napata kumbe ni gari ya pombe alianguka. Kama pombe anafanya mtu anakimbia, anafanya mtu anakimbia, hata mimi niendelee na nakimbia.
My Lord, I wonder. Yeah? I wonder.